Wifi. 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 Wifi.
Mjomba.
Naam.
Yaani sasa hivi nina furaha sana katika ndoa yangu. Yaani kila siku yaani nazidi kuwa na furaha. Yaani kwa sababu umenitafutia mke mrembo, mke mzuri, ana hekima, yaani amefundwa vizuri sana. Lakini mjomba, hivi imekuwaje, umejuaje yule binti tabia zake mpaka ukaona mjomba huyu ndo anastahili kuwa naye wakati yule yupo kijiji kingine?
Mjomba, historia yake ni ndefu kidogo, lakini si ndefu sana. Siku moja nilienda shamba kule kulimalima pale, kuna kijimkorosho changu kile pale shamba, unafahamu, na kupumzika.
Ndio.
Wakati nimelima naenda zangu kupumzika pale, nikamkuta yule binti yuko pale. Hakika nilistajabu kidogo, kwa sababu mazingira ambayo yaliyokuwepo si salama kwake. Ilibidi nimchukue nije niishi naye pale nyumbani. Sasa jinsi nilivyokuwa naishi naye, tabia zake, mwenendo wake ulinivutia na ulinifurahisha sana. Nikaona si vyema mjomba unahitaji mke nikampeleka sehemu nyingine tena, hapana. Kaona bora nikupe mwanangu uendelee naye, ndio kamchukua ukaoa kaishi naye.
Kweli mjomba, Waswahili wanasema hapa kweli nimelamba dume. Ila mjomba, hichi sio kilichonileta. Kilichonileta ni swala la shamba. Nilikuwa nataka vijana wa kunilimia pale. Ila na wewe mjomba, nitakupoza chochote kitu.
Mjomba, swala la kunipoza bwana kuhusu hao vijana, we usijali, utawapata. Wako vijana wengi tu wanatembea tembea, wana kazi, watafanya hiyo kazi. Toa hofu mjomba.
Sawa mjomba. Nakutegemea bwana mjomba.
Suzi, samani mara moja. Bado tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Kuna kitu tunataka tukwambie. Tunakushauri usiende kuolewa katika ile familia. Maana ile familia ina mambo mengi ya ajabu. Na hichi kijiji chote inaifahamu ile familia. Basi tunakuomba usiende kuolewa katika ile familia. Na hata kama una mpango wa kwenda kuanzisha mahusiano katika ile familia, katisha kabisa. Maana ile familia sio nzuri. Mimi na ndugu yangu hapa tumefikiria tuanzishe kampeni. Kampeni ambayo itakataza wasichana wa hichi kijiji kwenda kuolewa katika ile familia. Maana ukienda kuolewa katika ile familia utapotea kama walivyopotea wanawake wengine. Na tumeona tuanze na wewe mtu wetu wa karibu. Maana wewe mshikaji wetu sana hapa kijijini. Kwa tunakushauri usiende kuolewa katika ile familia.
Mbona siwaelewi?
Suzi, jaribu kutusikiliza kwa umakini, utatuelewa. Mimi na mwenzangu Kicheko tumeamua na tumediriki kuianzisha hii kampeni ya chini chini sana hapa kijijini ili kuwanusuru wanakijiji na wanawake wote wasikubali kuolewa katika ile familia. Maana ukiolewa katika ile familia unapoteza uhai wako, unafariki. Wale ni washirikina sana. Utachinjwa na utaliwa nyama, utatoweka bila kujua wapi umeelekea. Kwa hiyo tu tunakuomba na pia tunakushauri usikubali kabisa kuolewa. Na kama unautaka uhai wako, Suzi, tusikilize sisi.
Sawa, nimewaelewa. Lakini pia asante kwa kunijali.
Shoga yangu,
Hili ni tatizo. Tena tatizo haswa. Nikombe tu. Mimi naomba niwe mtu wa mwisho kulijua hili jambo. Na kama kuna mtu mwingine utegemea kwenda kumwambia, naomba usitishe. Kwa sababu wale ni watu hatari sana. Na wakijua kama kuna watu wamejua mambo yao, tutaingia matatizoni.
Nikuondoe shaka shoga yangu. Mimi wala siwezi kumwambia mtu yeyote zaidi yako. Nimekuambia wewe ili nione tunafanya nini.
Tunafanyaje? Aka, hapa kuna cha kufanya shoga yangu. Kwanza tunafanya yanatuhusu sisi? Haya mambo sisi hayatuhusu. Tunachotakiwa sisi ni kufunga midomo yetu tu kimya. Kwanza wale watu hawadhuru watu ambao hawawafuatilii. Huwa wanawadhuru watu ambao wanawafuatilia. Sasa sisi tutakapokuwa kimya, tukawa hatuwafuatilii mambo yao, tutaishi kwa amani hapa. Lakini tukajifanya vimbele mbele, tukaanza kuyafuatilia mambo yao, ndugu yangu, hutolala usiku. Kwa nakuomba usimwambie mtu mwingine yoyote, na mimi nafunga kinywa changu.
Nimekuelewa. Sitomwambia mtu yeyote. Lakini nikija kusikia sehemu yoyote, wewe ndio utakuwa unahusika.
Wanda, ningekuwa na uwezo wa kukijua kitu ambacho kiko akilini mwako, nisingeruhusu kukaa hapa kukusikiliza. Kwa sababu mimi sipendi kusikiliza mambo ya hawa watu. Hawa watu ni hatari. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye ndio mleta habari hapa nyumbani kwangu, sitaki uende umwambie mtu mwingine yoyote. Ibaki kuwa siri yako na siri yangu mimi.
Sitomwambia mtu yeyote yule.
Hapo unaponiona nimetoka nyumbani kwenu. Kwa bahati mbaya sikukukuta. Ila namshukuru Mungu tumeonana hapa.
Niambie.
Unaifahamu familia ya kina Abigaili?
Naijua.
Ile familia ina mambo ya kishirikina, na hapa kijijini kila mtu anafahamu habari zao.
Hivi wewe Kicheko wewe, mbona maneno unaongea na ukweli unaojua mimi vitu vili tofauti? Unaanzaje kuniambia maneno kama hayo wakati mkaka watu mwenyewe mpole, mstaarabu? Isitoshe dadake pia ni anaonekana hivyo hivyo. Sasa unadhani mimi nakuaminije?
Najua kuamini sio rahisi, ila kama una mpango wa kuanzisha mahusiano na kijana wao kwenye ile familia, naomba usitishe mara moja. Na ikiwezekana ule utafute mwanaume mwingine, na ukikosa kabisa, Mnyamwezi nipo hapa.
Yaani hicho ndio ulichokisahau, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, mimi kwa sasa hivi sihitaji mwanaume yoyote yule. Alafu ujumbe wako nimeusikia. Aya, karibu shoga yangu.
Asante. Vipi?
Safi za wewe.
Nashukuru Mungu za siku nyingi.
Safi za wewe.
Nikaona leo ngoja kwanza nimtembelee huyu mtu maana nimekususa.
Na mimi nimeshtuka kuona ujio wako leo hapa.
Yote ya yote kwanza. Hivi una habari kinachoendelea hapa kijijini?
Kuhusiana na hii familia ya kina Abigail,
Hiyo hiyo familia hatari ile, familia tishio ile, familia moto kuotea mbali. Yaani mimi nawaza mwanamke yote atakayekubali kuolewa na Chibu amepotea. Mwanamke yoyote atakayekubali kuolewa na Chibu nakwambia amepotea, kwa sababu hakiolewa kwenye ile familia, kwanza hafe au apotee kwenye mazingira ya kutatanisha. Hebu fikiria tutaishije hapo kijijini sisi?
ile familia inataka kuendeleza kuwasha moto hapa kijijini, maana sasa watu wote tutaiogopa ile familia.
Mimi nilikuwa nafikiri tuungane na Kicheko tuwazuie wasichana wenzetu wasije wakasubutu kuingia kwenye familia ya kina Chibu, watapotea. Ile familia kiboko. Au wewe unaonaje hilo?
Hilo ni jambo la msingi shoga yangu, maana tusipojiangalia sisi wenyewe tunaweza tukapotea kwa namna moja au nyingine.
Ehe, vipi kuhusu kwanza wewe na Kicheko, mmefikia?
Unanianza sasa.
Sio na kuanza, mkubalie mtoto watu. Mbona kapoa yule jamani, anatamba mbamba.
Mimi yule mtu sitaki kumuona wala kumsikia kabisa, sitaki, sitaki. Kwanza nilisahau kukwambia. Juzi ndo nimekutana naye hapa. Oh, mimi ndo handsome wa kijijini nilobakia. Oh, mikogo kibao kama mgonjwa.
We naye hangaika hangaika ukaangukia kwenye familia ya kina Chibu. Si umtaki Kicheko? Ndio unachokitaka. Basi sawa, mimi ndo nimekuletea hayo tu shoga yangu, acha mimi niende.
Kaka, nahisi kuna kitu hakipo sawa. Nimeota wifi anakukaba tena kwa nguvu, na inaonyesha alikuwa anataka kukuua.
Mdogo wangu, mbona mwenyewe nimeota ndoto kama hiyo? Sanda alikuwa anakukaba. Hii ina maana gani?
Hapo kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia, tunatakiwa tuwe makini.
Mdogo wangu, sio kila ndoto zina maana. Ndoto zingine zinakusindikiza tu usingizini mradi upumzike vizuri.
Na vipi kuhusu chakula? Maana tangu muoe wifi sijawahi kumwona anakula, na kama anakula huwa anakula muda gani?
Una hakika unachokisema?
Mke wangu, hichi kijiji chetu kina matatizo, kina mambo ya cessation, formation, congratulation, question. Usione watu tu wanatembea. Kijiji kina wanga wachawi. Bibi Migomba sio mtu mzuri. Yule mama ni mchawi, mchawi, mchawi se. Nimemkuta njia ya panda anawanga. Kainama huku kasotela huku, kasota huku kasotela huku. Wenyewe wanasema tumsikitile tumleke. Sasa nikawa nampiga chabo namwangalia, akageuka nyuma tu kama kuhisi kitu. Nikajificha. Nilivyojificha nikasema hii taarifa lazima nikamwambie mke wangu, kwa sababu awetekea na bibi Migomba. You understand?
Mume wangu, hata mimi na jambo nataka nikwambie, sio wewe tu, lakini hata mimi hichi kijiji nakifahamu. Nikwambie kitu sasa, Abigaili ni mchawi. Acha wanawake wote wanaoolewa pale kwao, yeye anawala nyama. Mume wangu, nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini, nisije kusikia sehemu yoyote.
Mimi nikwambie tu ili kola Mjerumani, siri imefika mahala pake. Mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi kama Kipara wana man au Kipara Jaiva awe, siwezi kutoa siri kumwambia mtu yoyote, kwa sababu maana ya hilo neno Jaiva ni mtunza siri. Ndio maana hata Mario na Chino waligombana, Jaiva akusema tatizo nini. Na chingine, mimi hapa nilipo nimetunza siri za Kenya. Usichoke kumwambia mtu yote, itakuwa maisha yangu hatarini. Sasa alafu mimi nikitoa hii siri na wewe mimi nimekupa siri, tunakuwa nini hapo? Si siri hiyo. Tutaanza kulia tena, tutasutwa wote. Jamani, Chereko Kigoma na nini? Which is which my darling?
Bana. Mimi hata simwambii mtu. Ila wewe nengeneka, mwambie mtu yeyote sasa.
Mimi sio michongo yangu. Nishachaga. Ili kola Mjerumani limepigwa na kufuli kwacha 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 kencheng. Yaani mimi masuala ya kutoa siri hapana. Wazungu wanasema your secret match, you are need for much. Siri ya mtu ufichwa na mtu. Yeah, just do it.
Wakati najitahidi kumwokoa mwanangu, nahisi kuna sehemu nilikosea. Hii ikapelekea kiwiliwili na mwili kutengana, na nimejitahidi sana ili nipate kuvirudisha, lakini imeshindikana. Hapa unaponiona hata sielewi, sijui nifanye nini Sauda ndugu yangu.
Pole sana Bi Migomba. Hii ni tatizo kubwa sana sana. Hata nikijaribu kuvaa viatu vyako nadhani vitanibana. Ila nikutie moyo tu. Endelea kupambana. Endelea kupambana muokoe mwanao. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kasema tupambane naye atatupambania. Kwa hiyo usikae chini wala usilale. Pambana. Ipo siku utafanikiwa.
Nashukuru sana Sauda kwa kunitia moyo. Najitahidi na nitazidi kujitahidi mpaka nitampata mwanangu.
Sawa. Usikate tamaa.
Kazi nishaimaliza kama hivi unavyoona tayari. Yeah.
Kazi umeifanya kwa ufanisi mkubwa, nimependa ulichokifanya. Ila sasa mimi nilikuwa nawaza, kwa nini pale mlangoni tusiweke mlango?
Ah, bosi. Pale ina haja ya mlango bosi. Vivi inatosha. Umeona? Ah, ila ndugu yangu, wenzio wanaweka fence kwa ajili ya ulinzi. Ila wewe ndugu yangu umeweka fence kwa ajili ya mke wako. Da! Punguza wivu wa design hiyo kaka.
Fundi, kwenye masuala ya mapenzi yangu usiingilie. Mimi nimefanya haya yote kwa ajili ya mke wangu. Wewe umekuja hapa kazi yako kujenga na kuondoka. Au mengine achana nayo.
Lakini bosi, huoni kama unamnyima uhuru wake shemeji? Eh? Kumfungia ndani, kumwekea fence, eh? Hautaki umuone wana kijiji?
Wivu ndo mapenzi fundi. Yaani hapa kwenyewe sitaki hata aende dukani. Yaani nishamkataza. Na njia hii na mpango wa kuiziba kabisa, sitaki watu hata kupita kumuona. Na ndio maana nikataka shida yangu uzibe mlango.
Bosi, punguza wivu kwa mke wako kiasi kwamba hata wageni wakija watakuwa wanaishia mlangoni.
Utashindwa kuwapokea kwa sababu ya shemeji.
Yaani hapo kwenye wageni namwangalia na mgeni mwenyewe. Kama mgeni mwingine haelekeleki, anaishia tu pale mlangoni, hawezi kuingia hata ndani.
Du.
Yaani kwanza paka mwenyewe paka muda upo hapa kwa ajili ya kazi. Naona kwanza kusha kushinda nikupe hela yako uondoke.
Sawa. Sasa mbona 10,000 tu bosi?
Kwa hiyo pesa ni ndogo ndugu yangu.
Ila angalia kazi unayoifanya ni kubwa.
Sasa yaani kupachika pachika mimi mwenyewe ningekaa tu ningefanya hii kazi. Ila kwa ajili ya ndugu yangu tuishi hapo.
Ndugu yangu, mimi nilikuja tu kukupa pole. Sasa sina mambo mengi, pole nimeshakupa. Acha niende katika majukumu mengine.
Bwana Kipara, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa sababu umetumia muda wako, umetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Hii inaonyesha jinsi gani umeguswa na msiba wa mke wangu. Kiukweli mimi nashukuru sana.
Sasa hapo cha kukushauri, inabidi zikipita siku 3, 4, 5 uoe mke mwingine uweke ndani. Kwa sababu hicho kitanda ulikuwa unalala na mtu, sasa hivi unalala peke yako kama Kelvin wa Mwaroni. Sasa inabidi upate mwenzio mwingine. Kama yule alikuwa mweupe, sasa hivi utafute cheusi cheusi kidogo, wenyewe wanakiita black beauty. Unaonaje hiyo?
Unajua mimi nilikuwa nampenda sana Sandra. Kwa hiyo hizo siku mbili tatu unazozisema wewe, mimi nadhani ni ndogo sana. Nahitaji muda mrefu zaidi ili niweze kumsahau. Na kibinadamu huenda nikapata mwanamke mwingine, lakini sina imani kama nitapata mwanamke ambaye nitampenda kama nilivyokuwa nampenda Sandra. Hiyo itakuwa ngumu ndugu yangu.
Sasa huo sio wana hip hop. Wana hip hop kina Tupac hawanaga moyo wa kulialia. Unapiga chest. Alafu unasema you never walk, you never walk tomorrow. Chingine nikwambie kitu kimoja. Mwamnyeto kafiwa na mke wake, mchezaji wa Yanga yule. Na sasa hivi ana mchumba mwingine. Iwe wewe ujulikani hata chembe ya taifa, mbwa takataka, midevu kaa shamba. Mimi nimetoka kijiji cha pili nimekuja huku kupa pole. Alafu unajifanya unabengua, nitaki kuonge, nilikuwa mpenda sana Sandra, nini nini. Ah, huko Sandra labda alipoenda akapata mchumba mwingine kaolewa. Wewe unakaa unasema Sandra nini? Kwa sababu tunaambiwa katika maandiko kuna maisha mengine tofauti na haya duniani. Huko sasa. Mkeo alivyokuwa kisu hajapata mchumba huko sasa hivi. Atufanye huko papa kakutana na Michael Jackson. Papa hapa kakutana na Kanumba. Jennifer, Uncle JJ. Haya. Wewe unaganda huko. Acha uboya bwana. Tafuta mke uoe, sawa?
Sawa basi, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Fike salama.
Hamna shida, mimi lazima nifike salama.
Kwa hiyo ndio kama nilivyokuambia.
Sidi, una uhakika na hicho unachoniambia?
Ndio, uhakika upo. Maana mimi na mwenzangu tulishaianza kampeni ya chini chini kwa kila mwanakijiji na mwanamke yoyote asikubali kuolewa na ile familia. Ni ya kichawi sana.
Basi asante kwa taarifa. Lakini kulikuwa hakuna umuhimu wa kuniambia hizi taarifa.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kwa sababu mimi ni mke wa mtu, nishaolewa na siwezi kuolewa mara mbili.
Oh, basi sawa, hamna shida. Kwa heri.
Shoga yangu, hivi una taarifa na hichi kinachoendelea hapa kijijini?
Taarifa gani?
Kijiji chote hiki kishajua kwamba nyinyi ni wachawi. Na hapa unavyoona nimetoka kukutana na Sidi ndo kanipa hizo taarifa. Sasa kama kanipa hizo taarifa mimi, atakuwa amewapa watu wangapi? Yaani hapa hata sijui tunafanyaje.
Sawa. Niachie mimi.
Nitaona namna gani naweza kufanya.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Chibu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Nimezisikia hizi habari zikanifadhaisha sana. Kikweli ni taarifa ambazo mtu yote akisikia lazima zimhuzunishe.
Mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu umetambua kwamba nimepata maumivu na umekuja kunifariji. Lakini pia ni mipango ya Mungu. Nina imani kwamba kila kinachotokea duniani basi Mwenyezi Mungu ameruhusu kitokee. Na sina budi kukubaliana na yale yote yaliyotokea.
Chibu, hivyo nadhani kama huu ni mpango wa Mungu? Mimi naona kabisa hapa ni mpango wa shetani. Kwa sababu yaani mwanamke umemuoa tu, ghafla hata mjafurahia ndoa yenu, kweli amefariki. Hapana, huu utakuwa mpango wa shetani.
Una maana gani kusema hivyo? Unataka kuniambia kwamba huu ni mpango wa shetani au?
Ni kweli inaweza ikawa ni mpango wa Mungu, ila jua kwamba kuna mpango wa shetani pia. Kwa hiyo usikae tu kizembe, hakikisha unahangaika kumrudisha mkeo. Unajua Chibu, hapa kijijini kuna mambo mengi sana ya kishirikina. Hivyo basi, mimi naiona husuda ndani ya mke wako, na ndio maana imempelekea kufariki. Kwa hiyo nakuomba usikae ukafikiri kuna mpango wa Mungu. Ila nilikuwa na wazo, kwa nini msishirikiane na Bibi Mgomba ili muunganishe nguvu uweze kumrejesha mke wako? Kwa sababu pale ambapo mtaunganisha nguvu mkawa watu wawili, huenda mkapata manufaa kuliko kumwachia mtu mmoja ahangaike
Kwa hiyo Sauda, wewe una uhakika tutafanikisha hili?
haswa. Na nikuombe tu mupambane kwa moyo mmoja, huku mkimwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamwachi yule ambaye anayepambana kwa ajili ya kumpambania mwingine. Na ukifata kauli zangu, ipo siku utanikumbuka.